Hey, mambo vipi mwana SNS popote pale ambapo unatutegea sikio. Karibu sana katika session nyingine tena ya Roundup. Nimepata malalamiko mengi sana kutoka kwa wana SNS kuhusiana na kutokuwepo kwa show, na wengine wanatuma kwa hasira kwelikweli.
Malalamiko.
Lakini hebu turudishe nyuma kidogo. Ilikuwa siku ya tarehe 17 Jumapili ambayo tulikuwa tumejiandaa vizuri kabisa kwa ajili ya kurekodi session nyingine tena za Roundup, lakini nikapata msiba, mama yangu akawa amefariki dunia. Kwa hiyo siku hiyo ikawa ni siku ya kuomboleza tena, na kuanzia hapo wiki kama mbili zilizofuatia ilikuwa ni mapumziko kidogo, lakini pia hapa katikati ikatokea tena safari za hapa na pale, kwa sababu kitu ambacho ufahamu labda kwa watu wengine ni kwamba Godfrey Rugambwa aka Fundi Bisho ni mwajiriwa. Huyu ndugu yetu yeye bwana ni mwajiriwa wa serikali. Kwa hiyo ana majukumu mengine ambayo wakati mwingine anakuwa anasafiri, na huyu bwana katika wote hapa katika Roundup ndio ambaye anasafiri zaidi. Unaona? Kwa hiyo wakati mwingine
Sasa hivi anaanda.
sasa
Acha ninyamaze sasa.
Endelea.
Acha nitulie, wewe endelea tu.
hivi wakati mwingine inakuwa amesafiri na Roundup bila kuwa na memba yoyote mmojawapo hapa hainogi.
Unamulisha.
Si ndio?
Yes.
Kwa hiyo ndo hivyo inatokea wakati mwingine inakuwa ngumu. Lakini kingine ambacho nimesahau, wiki nyingine ambayo tulikuwa tunatakiwa kurekodi nikaumwa tena. Unaona
Yes, tukashindwa
Yeah.
eh?
kurekodi.
Tukashindwa kurekodi. Tulikutana kabisa kwa ajili ya kufanya kipindi, lakini bahati mbaya ndio hivyo, afya yangu haikuwa vizuri. Kwa hiyo mtuwie radhi jamani.
Pole sana.
Wakati mwingine sio kwamba hatuwapendi, sababu watu wengine wanahisi kama vile hatuwapendi, tumewachoka.
Mage watu wanaandika kwa hisia kali, hisia kali.
Sia, yani hasira.
Rest in peace Roundup.
RIP.
Yes, ni jamani.
Yeah, kwa hiyo guys, na hizo za skipping za hapa na pale zitaendelea kuwepo kutokana na hayo mambo ambayo tumewambia, ambayo ni sometimes anakuwa ni nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo mtuwie radhi jamani. Bana, karibuni sana guys. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Lord Harry, Godfrey Rugambwa pamoja na Baby Sky.
AKA Untouchable.
Yep.
Mambo yamekwendaje kwa karibu mwezi mzima tuko kwenye Roundup?
Yeah.
How was the maisha yaliendaje?
Mimi kwa kuanzia naweza nikasema kwamba maisha yamekuwa magumu sana kutokana na kwamba DM zetu zinakuwa kama zote. Yaani unajua people wanaendelea, mashabiki, fans wa Roundup wanaendelea kuuliza kile kile, na kwa kiukweli ni comment ambazo kama mmoja wa member wa Roundup zinanikata sana, kwa sababu kwamba sio kwamba hiki kitu tunafanya makusudi, na kama sababu ambazo amezielezea Pascal kwamba ni hali ambayo kwamba mama yetu alifariki, ndugu yetu alipata msiba, na ndugu yetu mwingine akawa amesafiri, mara ikaja akaumwa.
Kipengele.
Maka waliumwa hapa kwa Sky bwana, waliumwa nyumba nzima.
Nyumba nzima tuliugua.
Maka nyumba nzima waliumwa. Kwa hiyo
Nilianza mimi, kapata wengine wengine, nyumba nzima.
nzima. Kwa hiyo yani ikawa tatizo juu ya tatizo juu tatizo juu ya tatizo. Sasa na nyie sometimes inabidi mtuelewe, ukiandika message kwa hisia kubwa kwamba essence oh sijui mnatuboa sasa hivi sijui nini nini, mbona mnatukata mnakuwa kama online nyingine mnakuwa
Imekuwa kama online zingine tu.
Round up
mnatukata. Lakini yote ni yote kwamba sisi hatuwezi kufanya makusudi. Sisi tunawaheshimu sana nyie, kwa sababu nyie ndio mnatufanya sisi tuendelee kurekodi Roundup. Bila nyie sisi wala tusingekuwa tunarekodi Roundup. Kwa hiyo tunaheshimu sana mashabiki wetu, tunaheshimu fans wetu wote, lakini kwamba na tunapenda kuwapa kitu kile roho inapenda. Kiukweli hizi story ambazo zimepita ndani ya mwezi mzima, so yani kiukweli kama ingekuwa kila mmoja wetu ambaye bila hayo matatizo ambayo yametokea, nafikiri sasa hivi tungekuwa tumekamilisha kila story.
Tungezifanya. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanaandika, yani story hii imepita bila Roundup.
imepita. Umeona? Yeah.
Inawauma kweli kweli.
Yeah. Lakini tutajitahidi piga review moja ya story zile ambazo tumezinani zimetrend.
Zimetrend.
Tutajitahidi hivyo ili na nyie kidogo na nyie chap chap
Una au si?
Wapate na sisi tumezungumza nini kwenye hayo?
wapate nani kusikia tutaipiga hiyo chap chap.
Sawa, Lord kasema yake, Godi alafu Baby Sky.
Mimi kama alizungumzia Untouchable tu, sina mengi ya kuzungumza kama ilivyozungumzwa. Mimi ni mmoja wa watu ambaye nikikosa kwenye kipindi hapa inakuwa eka eka.
Una mengi ya kuzungumza? Una mengi ya kuzungumza wewe?
Sina mengi ya kuzungumza, kwa hiyo Safari za hapa na pale, mnaona bwana, katika harakati ya kutafuta riziki. Unajua maisha inabidi lazima yaende, lakini pia huko kuugua,
Mnakamilisha msemo wa tutafute hela.
tutafute hela. Kila siku tunazungumza mambo ya kubebwa bebwa, unajua mnajua shemeji yenu. Kwa hiyo lazima maisha yaweze kuendelea. Kwa hiyo wakati mwingine napiga huku napiga huku. Sasa ukishatoka nje ya mkoa tena wiki, unaona wiki inakuwa imeshapita. Ukirudi huku huku naye changamoto zinatokea za hapa na pale. Kwa hiyo tuna majukumu mengine nje hapa, lakini nimesikia changamoto hizo. Naona bwana Bro Sky alipata msiba, baada ya kupata msiba tukarudi hapa tena akaugua. Kwa hiyo changamoto za, kwa hiyo mtuvumilie. Si wenyewe tunapenda na tunatamani kila wiki msikose, lakini hizo ni changamoto tu za hapa. Nyinyi mnafahamu as binadamu, hayo ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo tuvumiliane, tumesharudi, maisha yanaendelea. Mkiona wakati mwingine zinashindikana, basi unajua mmoja atakuwa yupo, na mara nyingi anayekosekana anakuwa ni mimi. Lakini kwa sasa hivi kwa ratiba yangu nayoiangalia nimejaa tele mjini, kwa hiyo mtaenjoy
Baby Sky.
Kwa kweli mwezi uliopita umekuwa na changamoto nyingi sana, msiba, kuumwa, ukipata homa kali alafu mafua, kikohozi, unaweza ukatumia hata miezi 3 kupona.
changamoto.
Lakini tunamshukuru Mungu, sasa hivi tunaendelea vizuri, na leo tukaona hebu bwana, hebu leo tufanye kitu ambacho wengi mlikuwa mnakisubiria kwa hamu. Hatimaye Mungu katuwezesha, tuko hapa leo kupatieni kile kitu roho inapenda. Najua mmemisi kucheka. Kwa yani hilo ndo kubwa, mmemisi kucheka, yani mmemisi round up. So we are here guys. Yeah.
So we are back na tunarejea baada ya muda mfupi. Tulikuwa nataka kuambia tu hai hatukuwa hewani kwa kipindi fulani, na kuna baadhi ya watu wananitumia message niambia Sky niunganishe kwenye group na nini nini. I hope kuna watu wengine pia ambao wanasikiliza hii intro wana hamu kweli ya kujiunga na group, na sisi tuna hamu pia kupata members wapya. Admin, hebu tutajie haraka sana process za kujiunga na group letu la Roundup.
Najua leo nilipata kidogo memba mmoja mpya, lakini nikawa kidogo nimebanwa bana sijamuingiza, lakini naweza nikasema kwamba namba yetu jamani ni ile na kanuni ndi zile zile. Najua kuna watu wengi sana ambao wameshindwa kufuata kanuni za group au kanuni ambazo tunazitoa kuzifuatisha. Kwanza kabisa kanuni yetu ya kwanza ni lazima unaponitumia message katika hii namba ya WhatsApp ambayo ni kwa tunaanza ile kodi yetu ya Tanzania jumlisha 255 688 797121. Narudia tena plus au jumlisha 255 688 797121. Ni untouchable. Ukituma pale unatuma jina lako, namba na picha, bila kusahau na sehemu ulipo, kama unatoka Dubai, kama unatoka Oman, kama unatoka Nyangwegwe, kama unatoka Samvula Chole, kama unatoka kote huko, kama unatoka Kibiti, wapi, wewe tuma na sehemu upo, kama upo Dar es Salaam.
Na picha.
Na ukidanganya kutuma picha sio yako, ndio kula kwako.
Yeah, kwa sababu mimi ni master kujua kwamba wewe ni wewe au sio wewe. Kwa hiyo hizo ndio sheria. Lakini mtu akituma, mwingine anatuma tu message anasema naomba niunge kwenye group. Umeelewa? Sasa bila hizo qualification kama hujazitimiza, utashangaa tu haujaungwa kwa sababu tayari hujafuata vigezo. Kwa hiyo wengi wao nafikiri hawasikilizi vigezo vya kujiunga kwenye group. Kwa hiyo namba ni hiyo 255 688 797121. Tuma picha, jina lako na mahali ulipo, utaungwa kwenye group la Round Up.
Haya, fanya hivyo. Admin yuko serious sana, anachokisema hakiuki. Kwa hiyo zingatia vigezo na masharti. Niwape shukrani vile vile wana Roundup kwa mchango wao walionichangia rambirambi ambao waliunganisha pamoja na birthday, au sio?
Yeah. Yeah.
Na washukuruni sana guys kwa mapenzi makubwa mlionayo kwangu, lakini pia kwa Roundup nzima.
Yeah.
It means a lot.
Kabisa kabisa kabisa.
Asanteni na tuendelee na moyo huo.
Round Up umeonyesha mapenzi sana kwetu, na kiukweli hakuna zaidi cha kuwalipa zaidi ya kuwapa vitu adimu kama hivi yani.
Yeah. Au sio?
Yeah.
So we'll be back. Bila shaka una hamu kweli ya kucheka. Tunaahidi pia utacheka leo hii. We'll be back.